قُل لَّئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا.
Wamepokea Al-Imamu Al-Bukhari na Al-Imamu Muslim katika sahihi zao radhiyallahu anhuma kutoka kwa sahaba mtukufu Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba amesema Ibn Abbas, aliondoka Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa pamoja na kundi katika masahaba zake wakiwa ni wenye kulikusudia soko la Ukadh, na wakati huo tayari walikuwa wameshazuiwa mashetani baina ya wao na habari za mbinguni, na tayari walikuwa wameshatumiwa vijinga vya moto. Wakarejea mashetani kwa jamii zao, wakaambiwa muna nini? Wakasema tumezuiwa sisi baina yetu na baina ya habari za mbinguni, na tukatumiwa sisi vijinga vya moto. Wakasema jamaa zao, ma hala bainakum wa baina khabari samaa illa shay'un hadath fadribu mashariqa al-ardi wa magharibaha, hamujazuiwa nyinyi baina yenu na baina ya habari za mbinguni isipokuwa kitu fulani ambacho kimezuka. Basi zungukeni mashariki za ardhi na magharibi zake. Fanzuru ma hadha alladhi hala bainakum wa baina khabari samaa, tazameni mutafute ni kipi ambacho kimezuia baina yenu na baina ya habari za mbinguni. Wakaondoka wale majini ambao walielekea upande wa Tihama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na ilhali Mtume na masahaba wake ni wenye kukusudia kuendea kwenye soko la Ukadh, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama wakati huo alikuwa amesita pamoja na masahaba zake wakiwa wapo karibu na mtende na wakiwa ni wenye kuswali swala ya alfajiri. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama ni mwenye kuswali swala ya alfajiri na ni mwenye kusoma Qur'ani katika swala ya alfajiri kwa sauti yake nzuri, mashaitani wakasikia sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa anasoma Qur'ani. Waliposikia Qur'ani wakaisikiliza vizuri na wakasema, hadha wallahi alladhi hala bainakum wa baina khabari samaa, hichi wallahi ndicho ambacho kimezuia baina yenu na baina ya habari za mbinguni. Waliporejea kwa jamaa zao wakawaambia, ya qaumana inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Akateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallama aya katika Qur'ani, bali sura ambayo imeitwa Suratul Jinn. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila ar-rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Lile kundi la wale mashaitani baina ya watatu na tisa kuna kumajini waliisikia Qur'ani kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni ipi ilikuwa ni natija ya kuisikia Qur'ani? Natija yake ni wao kusema inna.
Sami'na qur'anan ajaba, ay ajiban badi'an min haythu husnu nadhmihi wa sihhatu maanihi, hakika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu, yani ya ajabu yenye kushangaza kwa namna ya uzuri wa utungo wake na uswihiji wa maana zake. Wakasema yahdi ila rushd, yani inalingania kwenye usawa, inaongoza kwenye uongofu. Vipi isiwe hivyo, na ilhali Qur'ani inalingania kwenye jambo ambalo ni bora zaidi ya matendo, kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Bali Qur'ani pia inalingania kwenye uzuri wa tabia. Kisha baada ya hapo ni kipi ambacho kilipatikana? Majini hao walimuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wengi katika ambao wanaisikia Qur'ani hawajali, bali wengi katika Waislamu wakiisikia Qur'ani hawaigeukii, hawazingatii maana zake, hawafanyii kazi Qur'ani. Zidisha juu ya hilo kwamba wengi katika watu wameihama Qur'ani, wamehama kuisoma Qur'ani, bali na baadhi ya watu ambao wanaisoma Qur'ani hawajui hata namna ya kuisoma Qur'ani, hawaisomi vizuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika kuisoma Qur'ani na atudumishe katika kuzingatia maana zake na kuzifahamu kwa namna sahihi, na atudumishe kuwa na khushui, na atujalie sisi kuwa ni wenye khushui wakati wa kuisoma Qur'ani na wenye kuzingatia maana zake na wenye kulia kwa sababu ya kuisoma Qur'ani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubalie maombi yetu.
Inna